Imewafikia wananchi wa Mtwango, makofi mengi sana kwa
Swalle oye! Swalle oye! Oye!
Twende, twende, twende. Kwa ukanda wa Usovi leo yametimia. Makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuja hapa nikawaeleza kwamba Mheshimiwa Rais alitoa ambulance moja moja kila halmashauri ambayo ilikuwa inakwenda kwa sisi, ikatolewa maelekezo kwamba iende kwenye hospitali ya halmashauri ambayo ni kubwa, ipo kule Matembo. Lakini mimi kama mbunge nafahamu kwamba hospitali ya halmashauri iko tarafa ya Lupembe. Kwa nikaona kabisa watoto wangu ukanda wa Usovi hawatakuwa na gari ya wagonjwa kwa ukanda huu. Wana Mtwango oye! Wana Usovi oye! Kwa kama alivyoongea mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri, nikamwambia siendi kukabidhi gari ya kule Lupembe mpaka tupate gari ya Usovi, na leo imekuja. Makofi mengi sana kwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupendelea sana, ametufanya tuvuke mwaka 2024 tukitembea kifua mbele, akiwa ametukumbuka kwenye afya zetu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na niwaambie wananchi wa Usovi, mwenyekiti wangu wa halmashauri ameongea vizuri sana. Kuwa na ambulance maana yake nini? Kuwa na zahanati, vituo vya afya, maana yake ni kwamba serikali na viongozi wenu wanapigania kuongeza umri wa kuishi wa Watanzania. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kusipokuwa na afya bora, kusipokuwa na madawa, kama hakuna magari ya kuwaisha watu hospitali, ilikuwa uishi mwaka mmoja miwili unaondoka mapema. CCM oye! Kwa unapokuwa na kituo cha afya, unapokuwa na zahanati, maana yake ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anajali maisha ya Watanzania na uhai hauna mbadala. Ndugu zangu, ukiona mtu anaheshimu uhai, anaheshimu maisha ya watu, anataka watu waishi muda mrefu, huyo rais anawapenda wananchi. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Na hili gari tumelipokea kwa heshima. Tafsiri yake ni kwamba tunaenda kumuomba tena Mheshimiwa Rais atuongezee magari mengine. Pale Kichiwa pana kituo pia cha afya. Tunaendelea kupigana kupanua zahanati ya pale Igongolo. Lengo tupate kituo cha afya kizuri Igongolo. Tunaendelea kupigana kupata kituo cha afya Ninga. Mimi kama mbunge wenu, wajibu wangu mmenitanguliza mbele kuwasemea serikalini ikumbuke kutuongezea magari ya wagonjwa katika jimbo letu. Na hiyo kazi tutaifanya. Kama tumepata magari mawili, tutashinda kupata manne awamu ijayo jamani. CCM oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu, nataka niwahakikishieni, rais wetu anatupenda sana. Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wananchi wa jimbo la Lupembe, na ndio maana hapa Mtwango na ukanda huu wa Usovi mmekuwa mnalilia kwamba eneo hili la ukanda huu uweze kuwa mji mdogo, si ndio jamani? Hizi kazi tunazozifanya za kuboresha vituo vya afya, kuboresha barabara, kupata ambulance, kujenga vituo vya polisi, tunaukuza ukanda huu kwenda kuwa mji mdogo. Uongo kweli jamani? Wana Mtwango oye! CCM oye! Nilikuja mwaka jana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwaambia watu kama utani hapo kwamba watu wa Mtwango tumeomba kupata lami eneo la Mtwango. Leo lami imeanza kupigwa pale kituo cha afya, inaishia katikati hapo. Kwenye bajeti ya mwaka huu tunakwenda kuomba ile barabara inazunguka kuanza kuelekea Kichiwa kule chini. CCM oye! CCM oye! Lakini pia watu wa kwenda Irunda kule, ile barabara imeshaanza kufanyia utafiti. Kwenye bajeti zijazo itaingia kwenye mpango wa lami kwenda Igongolo kule. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kama unatazama, mimi sio mchungaji, mchungaji wangu Mkayula alikuwa hapa, mimi sio mchungaji, mimi siwezi kuona kiroho. Lakini kama ungeona kiroho, maendeleo ya jimbo la Lupembe yamefunguka. Uongo kweli? Mjipigie makofi mengi sana.
Na watu hawa unaowaona, watu hawa wanakupenda sana Mheshimiwa Mbunge. Hawakupendi kwa sababu ya sura nzuri, hawakupendi kwa sababu ya sauti nyororo, wanakupenda kwa sababu ya utekelezaji mkubwa uliofanya katika jimbo hili. Mpigieni makofi sana. Pigeni makofi sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Lakini wengine wamesema, wengine wamezungumza, wamefika mbali sana. Wamesema hakika wabunge wote waliopita walifanya kazi nzuri, lakini mheshimiwa, kwa nyakati hizi umetisha. Mpigieni makofi sana. Wameshikamana sana na waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani, pokeeni maua yenu. Mnamsaidia sana kumshauri mheshimiwa mbunge, ndio maana mnafanya kazi nzuri.
Kwa jina naitwa Joseph Gadau, ni katibu mwenezi wa tawi la Ilunda. Nimefurahishwa na ujio wa Mheshimiwa mbunge Henry Swalle kwa kutukabidhi gari ya wagonjwa. Hivyo ametupunguzia adha nyingi ambazo zilikuwa zinatukuta kwa hapo kwenye kata yetu. Hivyo tunaamini kwamba kata yetu kwa sasa tumeenda kupata mkombozi, hasa hususan juu ya hii ambulance pamoja na maendeleo kwa ujumla. Hivyo tunasema asante sana na aendelee kutuwakilisha vyema, tunamshukuru na tunamuombea maisha marefu. Kwanza kwenye kata yetu ya Mtwango tulikuwa tunakumbwa na vitu vingi sana. Hasa ajali, tukipatiwa ajali tunasumbuka sana, watu wanapata shida, hasa hususan wagonjwa kwenda Ikelu na wamama wajawazito wanajifungua kwa shida, wengine wanajifungulia njiani. Lakini tunaamini kwa sasa hivi tumeenda kupata mkombozi, najua mambo yataenda vizuri. Tunashukuru Mungu na anaendelea kumbariki sana.
Kwa majina naitwa Upendo Joseph Kapinga, naishi katika kijiji cha Runguya, kata ya Mtwango. Kina mama tumefurahi kwa sababu litatufanikishia namna jinsi wanawake tunavyopata shida. Muda mwingine tunakuwa tumefika katika kituo hiki cha afya, lakini tunapata shida, muda mwingine tulikuwa tunapata shida ya usafiri, maana unaambiwa mgonjwa wako nitakuwa umpeleke mbele, ukampeleke hospitali kubwa, lakini nafika mahali tunakosa usafiri. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata gari hili. Tunamshukuru sana mbunge wetu ambaye ameweza kutufanikisha na kututolea kero zetu kwa rais. Tunamshukuru sana.
Naitwa Lucy Esau Mbede. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Lunguya katika kata hii ya Mtwango, na ninaishi jirani tu na hiki kituo cha afya ambapo gari linakabidhiwa. Kwa kweli tumefurahi sana, tumebarikiwa, mioyo yetu imesuzika kwa kupatiwa hili gari, kwa sababu litatusaidia sana sisi kama wakina mama pamoja na watoto wetu pamoja na waume zetu. Sisi ndio tunaishikilia familia, lakini ndio tunaishikilia jamii pia. Kwa hiyo jirani yangu akiugua, najua nimkimbize pale chapchap, na kama hawezi kutembea basi naomba msaada hapa, gari lije limchukue. Kwa hiyo gari hili mama ametuthamini mno, mama ametuheshimisha sisi wananchi wa kijiji cha Lunguya na kata zake zinazozunguka kijiji cha Lunguya. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Naitwa Lucy Esau Mbede. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Lunguya katika kata hii ya Mtwango, na ninaishi jirani tu na hiki kituo cha afya ambapo gari linakabidhiwa. Kwa kweli tumefurahi sana, tumebarikiwa, mioyo yetu imesuzika kwa kupatiwa hili gari, kwa sababu litatusaidia sana sisi kama wakina mama pamoja na watoto wetu pamoja na waume zetu. Sisi ndio tunaishikilia familia, lakini ndio tunaishikilia jamii pia. Kwa hiyo jirani yangu akiugua, najua nimkimbize pale chapchap, na kama hawezi kutembea basi naomba msaada hapa, gari lije limchukue. Kwa hiyo gari hili mama ametuthamini mno, mama ametuheshimisha sisi wananchi wa kijiji cha Lunguya na kata zake zinazozunguka kijiji cha Lunguya. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki.
Digital News Tanzania.